Uoga muone vile. Yaani wewe mwepesi tu kama tishu. Hii namba chafu, huwezi kupanda mbegu ukavuna dhahabu. Wewe ukileta utani na kuletea utani. Na mwaka huu nitahakikisha na kutoa jipu la kwapa. Yaani mpaka nikutoe deke ya tumbo ushindie Pampers. Mtani umekukula kwako hiyo.
Hivi punga sasa utanigana utaka kutoa na roho lakini. Eh?
Punguza pressure utapata stroke. Muoga huyo, muone anavyokufa kufa. Yaani mimi hivyo anavyokufa kufa kwangu mimi ndo furaha sana mula besmini wewe. Muoga wewe mtani.
Tazame kwanza sura yake, sio likoje hili. Yaani umenikata mudi yote ya kuoga.
Njoo uoge huku mtani bwana, njoo uoge bwana.
Wapi? Na toka punga sasa, ondoka kwangu.
Njoo uoge. Njoo ukaoge.
Ondoka kwangu punga sasa mshenzi.
Nini? Yaani hivyo ulivyogaduka mimi ndo napenda vape. Kwangu furaha. Mtani go kimekulamba. Wewe ushajua mimi ndo mtani wako. Muda wote niko mawindoni na kuwinda. Nini? Mtani go.
Mshenzi wewe. Yaani kaja kunitoa roho huyu.
Wewe kiparasolo.
Kaja kuniua kia Mungu. Jamani huyu mtoto nimemwambia kaninunulia kwa mama Smile kana kunichukulia kwa Mpemba vinane vya jana hivi. Ah. Mimi nina njaa nakula hivi hivi.
Jamani mbona malalamiko? Leo na najua kunusa. Yaani nimekuja muda muafaka, muda wa kujilimbwasa.
Ndugu karibu, nimemtuma mtoto na kwamba kana kununulia kwa Mama Smile wakati nimemtuma kwa Mpemba. Vinane shugangu vigumu hatari.
Hebu kuja ni chacho chacho mdomo na mie.
Mwanangu wangu hujapoa. Ndio sijakutana.
Mtani ananibaruza ndugu wangu.
Umetoka wapi kwanza?
Nilikuwa kwa Mariam Kujela hapo. Nikasema nipite kwa Cheusi hapo mtani wangu nikamsalimie.
Jambo lake vipi kwanza Mariam Kujela? Maana nasikia likoti yote.
Jambo lipo wima, watu kama wote. Nilishachukua sare yangu, nimeleta kwa fundi hapo. Ananibarabara ndugu wangu siku hiyo niwe mara niwe hivi.
Tena punga sisi mimi sitaki tabia yako. Tunavazaga kucheza unapenda kunidandia dandia tabia, naomba punga sisi wache kila shughuli hivyo hivyo. Naomba shughuli ya Mariam Kujela kila mtu ajinafasi. Sasa kabisa kubanwa bana. Okay, nionekane chua inaonekana. Oh, ndio mtu maziwa yote.
Mtani. Cheusi.
Vipi?
Kwenye masomo ya kanuni shoga yangu, mbona tumbo linaniuma? Unakufa.
Punga sisi nisikize mambo yako bwana punga. Niweke nini maziwa yenyewe mimi mwenyewe nimekunywa tu kidogo.
Tumbo linaniuma ndugu wangu. Hamna dawa yote nichemshe hata mzizi wote ndugu wangu. Tumbo tumbo tumbo.
Punga sisi bwana unasema kweli.
Ui, jamani tumbo linaniuma.
Si unaita utani punga sese. Mungu wangu mimi. Hebu kwanza vinane usiendelee kula punga sese mtume asuli. Subhanallah. Punga sese.
Jamani wewe ndugu wangu tumbo tumbo jamani linaniuma. Shogile. Kwenye masomo ya kanuni jamani unataka kuniua eh.
Hata sijui kama nimeyatupa mimi mwenyewe kwanza sijanywa hata vizuri. Yaani wewe unafika ndo unalikuta nimeandaa.
Mtani! Muone vile alivyogaduka kama mwagi wa asili. Maziwa ya mapambe, haijatiwa sumu, hayana matatizo yoyote. Nilitaka nikuchemshe ubongo wako tu. Utani mtani.
Hivi punga sasa naomba nikuulize shoga yangu. Hivi kwa nini unapenda kunilipua roho lakini? Wewe unaangalia na hali yangu na sehemu za kunilipua roho jamani. Haya maziwa mimi sikuyanywa hata vizuri yale. Nimetupa kikopo.
Sasa mtani unakaje kizembe wakati unajua muda wote mabomu yanalipuka? Mtani wako niko vyeda niko lele lele. Sijapoa sijaboa.
Yaani umenikata mudi ya kula kama ninamalizia hivyo vinane basi. Maana ndio ulichokuwa unakitaka. Dada una njaa tena wewe umetoka kutinduliwa na lolote. Hiyo njaa ya kutinduliwa hiyo.
Ukisusa sie twala. Na nilikuwa nataka ususa hivyo hivyo. Mlemavu akili we.
Hebu naomba vinane vyangu.
Nini?
Punga sasa naomba vinane vyangu.
Hey, iwewe umesusa ukisusa sisi tunakula.
Toka. Naenda kuvinywa na chai. Hebu ondoka kwanza. Yaani kila siku kunitia hasara, kila siku kuja kunitia hasara tu. Na wewe nitakufurahisha. Usione pigo hili umenikomesha. Wewe ngoja nikusukie pigo mshenzi.
Na nitakutoa jasho la meno mbwa kabisa wewe. Yaani lazima ushindie Pampers mwaka huu, lazima nikutoe deki ya tumbo. Naondoka hapa nimeshiba mwenyewe.
Shushia na maji. Mshenzi wewe.
Lete maji.
Mtani. Awe mtani. Hawe kitu gani kulala saizi mkota ndoto za mchana mwishoni unazimuliwa?
Niambie Shogili, yani hapa kuna kijiupepo kinabaruza basi usingizi nao nakuja murwa.
Nikuambia nicho kukuambia ganda. Mulwa. Sasa we mshenzi.
Umekuja mimi umenitia pressure juu juu. Jana mkuja kunitia sana kwenye maziwa yangu. Mwenyewe nakaa kwenye moto naumia, nikasema nijipoze na mtindi wangu. Umekuja pale wewe. Sasa nataka nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya ni kitu gani. Sasa kanga pige zangu maharage sina pa kuvunjia. Sasa wewe leo ndugu wangu wewe ndo nondo yangu. Si unanielewa? Mtani nataka nichomoe mfupa huo nikuonyeshe show. Wewe si unazula kama mbuzi albadili, nataka nitoe miguu hiyo.
Karibu cha mguu jamani, karibu cha mguu mie toba.
Ganda. Ganda hivyo hivyo. Bado nataka nikutoe leo miguu hiyo. Si unazurura wewe mbwa wewe. Unakuja kwetu unataka kunipea mimi ndo cheusi. Wewe huwezi kushindana na mimi kwenye utani wewe. Pigo langu moja tu una surrender.
Mtani jamani, sina mfupa, mtani sina mfupa la mitoba toba la binafsi.
Kula chuma hicho. Nya. Hebu mchuzi huo.
Mtani umenivunja mguu mtani.
Chelewa mimi mtoto anichukuliaje mimi?
Mahiriha vepe. Mbona mbio mbio? Mguu wapi?
Kwani hujui leo shughuli ya Rozi? Fanya kama unaona watu wamejaa tena, na mimi nikaona leo ndugu wangu sina cha kumpelekea. Nimemkopea vyombo vya udongo kwa Muha hivi, nikamtunze shoga yangu, maana kila siku nikila ananiweka chakula kwenye vyombo vya plastiki. Na mimi nimejitia mapana nikatambe mjini, fanya kama unaona nimejiingiza mdeni vyombo vya 50,000 Muha. Sitaiongoza wapi?
Ganda unajilimbwasa mwenyewe. Sasa wewe mbaya mbaya, ubaya ubwela, ulinivunja mguu nikakaa ndani wiki mbili sijatoka nje. Saizi nishapona kwa taarifa yako. Sasa nakutia hasara na wewe. Kama wewe ulinitia hasara na mimi nakutia hasara. Yebo malume msuna malume. Tulia hapo, dai kuingie. Unapenda cash na wewe. Ha, kwa sani gani uzoenda kununulia shogile wako? Sani zenyewe fuba kama katumia mkoloni. Sasa na wewe nakutia ubaya kwa huyo ndugu yako. Mwenyewe ushanunua sahani hapo ukajitamba, ndugu wangu nakuja na sahani uko nakuleta nje kukutunza. Na mimi nakutia ubaya kwa ndugu yako kama ulivyonitia ubaya kwenye mguu wangu. Pua ndefu kama kituo cha bare. Hasara tu hapa nakutia hasara. Hivyo hivyo. Yaani ukisikia pa hakuna kutikisika. Sahani yako nimevunja. Ya kwanza hiyo chali. Aha, nakujua wewe mchawi. Umekunja kwa nafsi yako ili hisani isivunjike. Navunja, zitavunjika zote hapa. Mwangalie komwe lake kama puto. Haya, namaliza nyingine hapa, namaliza. Namaliza kama zipe zipe. Ha, umeloga tena? Hii itavunjika. Unaloga sahani isivunjike. Hii itavunjika. Kikaragosi wewe. Ah, mbabatizo hii hapa. Ganduka. Mwangalie vile. Usitie huruma kama enda kuomba mkopo. Nimejua kukushika, nimejua kukubaruza kwenye mshono mtani. Na hakuna kukasirika, na huo ndio utani wenyewe.
Ah. Utani gani lakini punga sese, eh? Mimi nishamwahidi ndugu wangu Rozi, jamani nimechukua vyombo hivi. Mungu wangu mimi mwenzenu jamani 50,000.
Ai, jishikilie mtani.
Lakini punga sese, ungeniacha leo nikatunze nikatambe, lakini ndo nini utani gani punga sese?
Ukatambe, ukatambe kwa raha gani uliokuwa nayo? Mwangalie vile kujitia panastini kaga unila mama mjamzito. Hakuna kuwa na hasira hapa, huo ndio utani.
Sasa mimi jamani 50,000 nailipa bure mimi 50,000 jamani, mimi kwa naomba mfuko wangu.
Shika bwana takataka zako.
Nitakuchoma mbwa na bado tu kwa sababu ndio hivyo mtani.
Nichome nikuonyeshe rangi nyekundu, nyeusi na za bluu.
Fanyeje? Mimi naenda kucheza hivyo kigodoro, kubwa hata ngambulie kucheza.
Wewe mtani, ulifikiri ulivolunja mguu na mimi nitakuwa sikurudishei. Yebo malume msuna malume. Mtani go. Mtani go soko mingo. Mwenzetu vipi? Mbona na vifurushi nginja nginja?
Yaani punga sese, huwezi kuamini. Nadra amejua kunizalilisha leo. Yaani nilichokumbuka kuvaa punga sese ni kofia tu, kanitupia mzigo wangu wa nguo nje, hajanitilia kwenye mfuko, sijavaa hata bla. Punga sese mimi hata sielewi nafanya nini.
Lakini yule mwanaume sasa alikuwa anakulipia tu pale kodi. Kwa hiyo nitakuniambia kaja nyumbani kwako katoa vifurushi vyako nje, kafunga mlango, kakuacha kabisa au vipi?
Punga sese Nadra amekuja, ameniambia hataki tena kuniona, mimi sijui malaya, sijui nini, kaambia maneno, yaani maneno kibato amemwambia. Nikamwambia basi naomba toka wewe mimi nichukue vitu vyangu.
Mimi si nilikuwa nakulipia kodi. Hivyo vitu mimi nafidia, nafanya nini? Mtu ananitoa hivi kabisa mkuku mkuku pungasese ananitupia manguo yangu nje. Yaani kaja kunizalilisha yule mwanaume, afu mimi bado nampenda.
Talaka nginja nginja, talaka nginja nginja, na vyombo vyako kichwani. Talaka nginja nginja, na vifurushi vyako mkononi. Talaka nginja nginja. Umejidhalilisha. Tatizo unapenda sana kuzurura kama Vasco da Gama. Pengine kaka watu alikuwa akija pale nyumbani akukuti umeenda kuzurura huko na shogile wako wa Viola.
Eti na shughuli yako vile hivyo una akili kweli wewe? Wewe mbona hujawahi kupata hata nusura toka kata na wewe bwana mwenyewe sijawahi kuona hata siku moja. Kazi tu kuliko kwako kudangadanga. Bwana mimi hata nisaidie bwana pungasese mimi mwenzenu nadri.
Una shauku hata pa kwenda kuishi pa kuishi, kumbe una, alafu unajifanya na mdomo mdomo.
Sasa mimi sasa ndugu yangu nimekuja hapa pungasese wewe si unajua kabisa hapa mimi kote kwa nitaharibu, lakini mimi najua hapa mimi utanipokea familia yangu na huwezi kuniacha. Mimi ndo nimefika nataka ndo tuanze maisha mapya, mimi ndo nataka niweke ndani.
Sasa sikiliza. Hapa kwangu kuna masharti. Kama bwanako kasha kufukuza huko na vifurushi vyako, basi hapa kwangu huwezi kukaa kizembezembe tu. Ukikaa hapa asubuhi, ukiamka unafagia hapa uwanja, vyombo utaosha, nguo zangu utanifulia, utanipikia mama, mgongo kiuno ananifanyia masaji, hakuna kushangaa hapa. Hii nyumba yangu dada.
Pungasese wewe si ndugu yangu na wewe ndio ulionitoa kijijini kunileta Dar es Salaam. Eh? Bila wewe mpaka sasa mimi ningekupa kijijini. Haya unaanza kunigia masharti au mbona tumeishi siku zote tulikuwa tunaishi?
Bana kama huwezi masharti naondoka naingia.
Ah basi pungasese njoo kwa shoga yangu.
Nini?
Basi pungasese ganda. Muone dada una roho mbaya wewe. Wewe mimi umenitoa kijijini umekuja kunifedhesha. Eh? Mwanaume mimi kanifedhesha, nimekuja hapa nitakao nipokee mimi udugu wako. Maneno yanakutoka unataka kitu gani? Sasa wewe unajifanya mpuuzi, mimi mpuuzi kabisa. Ulikuja pale ukanivunjia vyombo vya udugu wangu. Sasa leo unakula za nje. Yaani chumba chako na nakula za nje. Shenzi mkubwa. Wewe kuonyesha show. Yaani wewe unataka tu nakufunika miguu tu. Yaani hiyo miguu nimekuonea huruma. Usiku mbwa akikuuma usihangaike. Asalala hapo hapo. Shenzi. Chumba chako, mashuka yako na nenda kuyalalia. Tena umejitia mapana kwenda kutandika mshuka Kigoma kitu gani? Uwe na mashuka Kigoma wapi na wapi? Unashengesha wewe mdada wewe. Ngoja nikufurahishe. Yaani siogi na lala hivi. Ganduka.
Weka songo wewe. Unatafuta pa kufia eh? Unatafuta, yaani mimi msaada wangu unageuka tena kuwa adhabu. Nakwambia fungua mlango wangu. Fungua chumba changu, wewe fungua mlango. Mimi kichumba nalipia kodi hiki. Wewe sio kwa babako mzazi hapa.
Kama mwanamke kweli vunja mlango. Hiyo.
Kasongo wewe, fungua mlango huo. Mwangalie mweusi kama mic za studio. Cheusi. Jamani watu wengine wanatafuta tu pa kufia. Nikikukamata wewe nitakuswarua afu nakuzika mwenyewe. Ngoja nikupitie mlango wa nyuma huko. Shogile, na habari njema kwa ajili yako. Yaani tangu ulipokuja hapa nyumbani kwangu, subiri kwanza. Basi pia na mambo yako kama amefunguka. Huwezi kuamini. Kwanza kabisa hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mguu huu uliotoka hapa nyumbani kwangu nilitia ndala kwa bwana wako. Bwana wako amekusamehe, nimeongea naye kiutu uzima. Mwenyewe ikasema kakunjua moyo wake, tena fanya kama unaona. Kanipa zawadi nikuletee. Kasema wewe ndio wako kufa na kuzikana, hawezi kukuacha, nyonga mkaliaini, mmiliki wa password za moyo wake. Yaani subiri kwanza. Na kuna ujumbe wako kwa humu ndani kwenye ili ua. Sasa udugu wangu mimi kwa vile ndo kuhadi wako na nipo katikati hapa, siwezi kufanya kazi ya kanisa. Nataka Shogile, subiri basi kwanza. Mkono kwa mkono nakupa zawadi yako, unanitumia makoto yangu. Kwa sababu mimi nimeenda kuongea naye yule bwana wako, mimi yule sio wewe, sio ndugu yangu. Ni usamaria wa mama yangu tu. Nimesema nikakusaidia ndugu yangu, nimeona unakaa na mawazo hapa kila siku, una bwana na wewe upwilu ushakushika. Ndio hivyo. Nitumie shilingi 50,000 nikupe zawadi yako, pia uende kwake pale ukamalizane naye. Eka kunjua nafsi yake vizuri kabisa.
Hivi pungasese wewe ndugu yangu. Hivi ni lini utakuwa binadamu? Eh? Nganga unipe hela. Yaani mimi kuna kunifanyia msaada, kunipatanisha na bwana wangu mpaka nikulipe hela. Maneno yanakutoka unajilimbosa mpaka unarudia rudia maneno. Una shida gani lakini?
Ha! Shida na ulegee.
Mimi sina hela.
Kama kidogo kidogo hadi uzoee. Binadamu kwani mimi sio binadamu, mimi nyati. Mimi simba. Kama hutaki naenda kunywa mambo sasa hivi. Naenda kupindua mchezo huu.
Ah.
Mimi mwenyewe nishachanganyikiwa. Nishakunywa dawa mgonjwa, mgonjwa kakata moto. Usinivuruge kabisa. Naenda sasa hivi kuharibu mambo.
Basi pungasese mbona unakupa hivyo? Mimi nakupa 2000 2000 tu hapa.
Ah, nitumie 50,000 yangu, la sivyo naenda kuharibu mambo. 50,000.
Punga sasa si hela ya mwezi mmoja kabisa hiyo. Ya chumba kabisa yako hapo pungasese ume 50,000.
Unauliza una lutwitwi. Wewe Na mwenye shida? Nani mwenye shida?
Hey.
Kama umeshindwa narudisha ua la watu.
Nitakupa hiyo hela, mambo asiwe mengi. Naomba hiyo ua jamani, mimi nina shauku ya kusoma jamani, kaniandikia nini Nadri?
Nitumie shilingi 20,000, 30,000 nenda kakope huko kwenda kukopa. Niliona 20,000 iko kwenye begi lako, niliona pale, usijizime data. Naenda kuchukua sasa hivi.
Hebu nakuja kubeba, chukua 10,000 10,000 niachie na vipengele nayo na wewe kitu gani?
Kwa mara moja hadi mara 100 muone vile acha ubabaifu, ugagaa ugaigai tu.
Linanukia hata shoga yangu kama rozi. Ha! Jamani Nadri wangu. Shosweni wangu wa maisha. Pambe tu.
Nani?
Shoga narudi kwa Bwana, nitolee mzigo wangu.
Shogile. Shogile. Basi mimi ngoja niende, unasikia udugu wangu?
Oi.
Naenda hapo kwanza kufanya shopping udugu wangu. Na jambo langu baadaye kwa udugu wangu Mariam Kujela hapo na jambo lake, ngoja nikachukue kijola hapo udugu wangu. Na 20,000 tena mfukoni utaniambia nini?
Mimi najua unanipeleka kwa na kama hata sikai. Pungasese fungu la kwa kia chini. Mimi narudi kwa Nadri jamani. Babe, jamani wao.
Vipi?
Mbona hivyo?
Nini?
Nadri. Jamani mimi sio nilikuwa nakuja babangu, nimechelewa basi kuja, naomba unisamee, lakini kadi nimeipata, nimepata maua, yani nimefurahi, nimejua kwa sikutegemea.
Cheusi nini kwani unanichanganya akili? Una akili vizuri Cheusi wewe? Nimekukataa, nimekublock. Bado tu nakushobokea, shida nini tena?
Nadri jamani, pungasese si umempa maua lakini na kadi babangu. Mimi basi okay, basi sema unataka nini?
Nataka nini? Achana na mimi ninachokitaka.
Nadri.
Hilo limekataliwa hilo. Umenasa kwenye ndoano ya mvuvi. Sasa ukae utambua kwa ufahamu.
Sasa ndo nini?
Hajakuletea kadi, hajakuletea kishuka uchumba, hajakuletea chochote. Lile lilikuwa ni dili. Ilikuwa tu nataka nikushtue mshipa kalio. Upo.
Hivi Pungasese unataka nini lakini wewe? Unataka nini Pungasese? Hivi unajua mimi hela niliweka kwa ajili ya nini? Yaani mimi umenizubaisha, umenipumbaza, alafu unakuja kunifanyia ujinga, unakuja kunifanyia utani kwa mpenzi wangu. Sasa ndo nini hivi?
Mimi kwangu kiroho montribu kiroho wala shida. Yaani hapa nasikia raha pepe. Hivyo unavyochanganyikiwa, hivyo unavyopata muhaho. Mimi kwangu ndo furaha udugu wangu. Nimejua kukubaluza kwenye mshono kasongo wewe.
Yaani wewe sijui ukoje kama mdudu wa sikio. Yaani unanichefua. Toka huko.
Chefukwa. Ah, nachoka mimi mama yako Pungasese Mwandambo.
Unione. Wewe.
Pungasese Mwandambo nachoka mimi. Mtani na uma hiyo kikuma chomoa mtani. Na kofia yako juu juu kama kunguru mtani.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kale tale tabala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kale tale tabala punga sese. Wenga faka wasta